Ya Muungano wa Tanzania, TLB oye! TLB oye! Sauti haifanani na idadi ya watu. TLB oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Dr. Philip Mpango oye! Dr. Hussein Mwinyi oye! Na nyie wenyewe oye! Haya, tukae. Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wetu wa mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Patrick Mwisafi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kilimanjaro, Madam Zuhura Yunus, naibu katibu mkuu ofisi ya Waziri Mkuu anayeshughulikia kazi, ajira, vijana na wenye ulemavu, Injinia Mativila, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu, waheshimiwa wakuu wa wilaya wote mkiongozwa na mkuu wa wilaya mwenyeji Mheshimiwa Kaji kwa wilaya ya Moshi, Madam Mese Molel, katibu wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Machirika, kaimu katibu tawala mkoa wa Kilimanjaro, Mheshimiwa Zuberi Kidumo, mstahiki meya wa manispaa ya Moshi, Dr. John Duma, mkurugenzi mkuu wa mfuko wa fidia ya wafanyakazi WCF, tunakushukuru kwa udhamini wako, tumpigie makofi mdhamini wetu mkuu. Bi Habiba Salam Salum Ngulangwa, kaimu mwenyekiti wa Chama cha Wasioona Tanzania, Bi Fatma Dija, mwenyekiti Chama cha Wasioona Zanzibar. Na leo hii tunaye Bwana Musa Mashauri, makamu mwenyekiti wa Chama cha Wasioona Tanzania, Bwana Loata Lobito Molel, katibu mkuu wetu Chama cha Wasioona Tanzania. Piga makofi mengi. Tunafurahi pia tuko na Bi Happiness Shaban, huyu Mataji, huyu ndio mweka hazina, ule mfuko mkubwa na utunza yeye. Piga makofi mengi. Wajumbe wa kamati ya utendaji wa Chama cha Wasioona Tanzania pamoja na Tanzania Visiwani, lakini pia wajumbe wa kamati ya usalama ya mkoa na wilaya, wenye viti wa Chama cha Wasioona kutoka mikoa yote Tanzania bara na maeneo mengine, maafisa wa elimu na ustawi wa jamii kutoka halmashauri za wilaya nchini, viongozi wa vyama vya watu wenye ulemavu Tanzania ambao pia mmealikwa, wajumbe wa kamati ya maandalizi ya siku ya kitaifa ya fimbo nyeupe, viongozi wa serikali mlioko hapa ngazi mbalimbali, viongozi wa dini, tunashukuru kwa dua, mambo yetu yanaenda safi kwa sababu ya dua zenu, viongozi wa asasi za kiraia, wadau wa maendeleo, wanafamilia wote ambao mmewasindikiza ndugu zetu, waandishi wa habari, ndugu wageni waalikwa, mabibi na bwana, niwasalimu tena kwa salamu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania oye! Tanzania oye! TLB oye! Ndugu wa Tanzania wenzangu, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema aliyetujalia kuwa kutupa afya na kutuwezesha kusafiri kutoka makwetu na kukutana hapa manispaa ya Moshi mkoani Kilimanjaro maalum kwa ajili ya tukio muhimu la maadhimisho ya siku ya kitaifa, siku ya kimataifa ya fimbo nyeupe na maadhimisho ya miaka 60 ya Chama cha Wasioona Tanzania TLB. Lakini pia nawashukuru na kuwapongeza sana Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu, kwa pamoja na ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro na chama chenyewe cha Wasioona Tanzania kwa uratibu mzuri sana wa maadhimisho haya ambayo sasa ndio tunapata neno la serikali.
Ndugu wana TLB, viongozi wa serikali, wageni waalikwa na wote ambao mko nasi, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndiye alikuwa awe mgeni rasmi leo. Kutokana na majukumu mbalimbali ameniagiza nije kumwakilisha. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kutambua na kuthamini maadhimisho haya muhimu, amenielekeza pamoja na kumwakilisha, lakini pia kuleta salamu nyingi sana za upendo na heri na baraka kwenu wana TLB wote na ndugu zetu wote mlioko hapa. Pokeeni salamu zenu. Salamu hizi zinaenda pia na kuwapongeza kwa kufikisha miaka 60 ya TLB hapa Tanzania. Hongera sana. Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anaungana na viongozi wenzake akiwemo Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa pamoja na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Wote hao kwa pamoja wanawapongeza, wanawahakikishia kwamba serikali zote mbili ziko pamoja na nyie. Ndugu wageni waalikwa, leo hii tunakutana hapa Manispaa ya Moshi. Hii leo ni siku ya kimataifa ya fimbo nyeupe ambayo inaadhimishwa kila mwezi wa Oktoba duniani kote, na sisi Tanzania tunaiadhimisha leo. Lakini pia leo tunatimiza miaka 60 ya uhai wa TLB hapa Tanzania, na kwa hiyo tunayo budi ya kusherehekea na kufurahia haya yote mawili kwetu sisi wana TLB hapa Tanzania. Piga makofi mengi sana na kelele nyingi na makofi. Kwa hiyo leo hii ni maadhimisho, na kwenye maadhimisho haya kuna mambo kadhaa muhimu, na kati ya mambo hayo naomba msikilize vizuri, ni pamoja na haya. La kwanza, maadhimisho haya yanatumika kuelimisha jamii kuhusu haki na uwezo wa watu wenye ulemavu wa kuona kwa lengo la kuongeza uelewa juu ya matumizi ya fimbo nyeupe kama alama ya uhuru na kujitegemea. Mbili, maadhimisho haya pia yanapelekea watu kutambua umuhimu wa fimbo nyeupe katika kusaidia watu wenye ulemavu wa kuona wanaposafiri, wanapotembea popote kwa usalama na uhuru, na hatimaye kufikia malengo yao ya kuwawezesha kushiriki katika shughuli mbalimbali hapa nchini. Tatu, maadhimisho haya yanakwenda kutuhamasisha kuona umuhimu wa usawa wa haki kwa watu wenye ulemavu katika jamii kwa kutumia siku hii kubaini changamoto wanazokutana nazo na kuhimiza jamii kuunga mkono juhudi za kutatua changamoto hizo. Nne, umuhimu wa nne katika maadhimisho haya ni kuhamasisha ujumuishaji wa watu wenye ulemavu wa kuona katika jamii na kuhakikisha wanapata fursa sawa katika nyanja zote muhimu: elimu, ajira, upatikanaji wa huduma za jamii na kila kinachostahili haki kwa Mtanzania, nanyi mnastahili kukipata. Umuhimu wa tano ni kueneza taarifa kuhusu haki za watu wenye ulemavu wa kuona pamoja na huduma na msaada wanaohitaji ili waweze kuishi maisha yenye staha na ya kujitegemea. Lakini sita, umuhimu wa maadhimisho haya ni kutambulisha ujuzi, ubunifu walionao wana TLB katika kutengeneza kazi ambazo wanaweza kuziingiza kwenye ujasiriamali na kila mmoja akapata pato la kuendesha maisha yake.
Kwenye hili leo pia nimepata nafasi nilipotembelea kwenye mabanda yetu yale matano, nimepitishwa kila mahali na kupata maelezo. Nilichoona pale ni ubunifu mlionao na TLB katika kuunda vitu mbalimbali, kutengeneza kazi mbalimbali, lakini pia katika kuisaidia serikali katika kutengeneza sera ya kuhakikisha kwamba walemavu wetu nchini wanakuwa sehemu ya mchango wa pato la kitaifa kwenye nchi hii, pale ambapo wajasiriamali wanaweza kufanya biashara. Nilipofika banda namba 4, nilikutana na wenzetu kutoka Mpwapwa kule. Ametengeneza stuli nzuri tu, amepamba kwa rangi mbalimbali zinazopendeza, nyingine rangi za kijani kwa njano, nyingine nyeupe kwa nyeupe na nyekundu. Nimeziona pale zipo stuli nzuri. Ile ni kazi yake na ni ubunifu wake. Nilipoona namna alivyopamba zile stuli, nilipomsifia akasema nitafutie soko. Siku 6 nikapiga mnada hapo hapo. Wewe mwenzetu leo zile stuli zake 10 kila moja 40 40 kama 400,000, lakini simpate pate. Pigie makofi, pigie makofi wajasiriamali wetu wote hapa. Kwa hiyo wana TLB na Watanzania wenzangu, wana Kilimanjaro, mko hapa baada ya tukio hili, tutembelee mabanda yetu, tuna bidhaa za kununua, tuna mambo ya kuelewa. Twende pale tuone namna ambavyo wana TLB kumbe ni wabunifu wa hali ya juu. Jipigie makofi mengi. Ndugu zangu wana TLB, kwa ujumla siku hii inachangia sana maboresho ya hali ya maisha ya watu na hasa wenye ulemavu wa kuona na kuongeza uelewa wa jamii yetu kuhusu umuhimu wa kujenga mazingira rafiki kwa ndugu zetu wenye ulemavu wa kuona. Ndugu wananchi, siku hii ya leo ina kauli mbiu yake. Kauli mbiu ya siku ya fimbo nyeupe kwa mwaka huu wa 2024 inasema upatikanaji wa teknolojia saidizi na fikivu kwa ndio mkombozi kwa uchumi endelevu kwa Mtanzania asiyeona. Kauli mbiu hii inaonyesha kwamba upatikanaji wa teknolojia saidizi na fikivu ni muhimu ili kuhakikisha kwamba watu wote wenye ulemavu wa kuona wanapata fursa za maendeleo na wanaweza kuchangia na kufanisi katika uchumi wa nchi hii. Lakini pia kauli mbiu hii inamaanisha sote kuwa sote tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba upatikanaji wa zana, vifaa na programu zinazosaidia watu wenye ulemavu wa kuona na kufanikisha shughuli zao za kila siku unawezekana na ni muhimu kuvutia mpango kazi, na nitaeleza huko mbele. Lakini vile vile kauli mbiu hii inasisitiza kwamba watu wenye ulemavu wa kuona kuwa ni sehemu muhimu ya uchumi wa nchi iwapo watapata teknolojia na taarifa zinazohitajika katika kila sekta ambayo kila mmoja anajishughulisha nayo. Ndugu na TLB, kauli mbiu hii inawakumbusha wadau wote kuungana pamoja na kuweka mikakati thabiti ya kuongeza kiwango cha upatikanaji wa vifaa saidizi kwa watu wasioona, lakini wenye uoni hafifu na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Na hivyo siku hii inatukumbusha umuhimu wa kujenga jamii inayowajali na kuwakumbatia watu wote bila kujali ulemavu wao. Na mimi nataka nitumie nafasi hii kuwashauri wanachama wa chama cha wasioona na wadau wote kuendelea kuwa wabunifu na kutafuta njia mbalimbali za kuelewa na kuongeza ushirikiano kati ya jamii na jamii na watu wetu wote wenye ulemavu, kwa sababu sote tunayo haki sawa ya kupata huduma zote na stahiki zote sawa pamoja. Kwa hiyo ni muhimu tukaendelea pamoja. Tuna miaka 60 ya chama cha wasioona Tanzania. Ndugu wana TLB, nitumie nafasi hii kupongeza chama chetu hapa Tanzania kwa kufikisha miaka 60 ya huduma kwa watu wenye ulemavu na wa kuona hapa nchini. Ninatambua miaka 60 hii imejaa mafanikio makubwa, ikiwa ni pamoja na kutetea haki za watu wenye ulemavu wa kuona na kuimarisha ufahamu wa changamoto wanazokutana nazo.
Chama hiki kimekuwa nguzo ambayo ni muhimu katika kusaidia wanachama wake kufikia fursa zote za elimu, ajira na ushiriki katika mambo mbalimbali katika jamii. Na mwaka huu Tanzania tumepata bahati kubwa sana ya kufikia miaka 60 60 60 60 kwenye maeneo mengi kama ambavyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema. Mapinduzi ya Zanzibar miaka 60, Jeshi la Wananchi miaka 60, lakini pia na TLB miaka 60. Jipongezeni kwa makofi. Mimi natambua kwamba chama chetu hiki ni cha kujitolea na uongozi wake pia ulioko ni wa kujitolea, lakini uongozi huu umefanya kazi kubwa katika kipindi chote cha miaka 60 cha kuwaweka pamoja ndugu zetu wana TLB, na wameendelea kuunganisha pamoja kutoka ngazi ya vitongoji, vijiji, kata, halmashauri za wilaya, lakini wilaya, mikoa mpaka ngazi ya taifa. Na hapa tunapoona hivi ndio ushahidi kwamba chama hiki bado kiko imara kwa wana TLB. Jipigie makofi wote. Uimara huu unakifanya chama hiki kiweze kufungua milango mingi ya fursa kwa wanachama wake, na serikali kama ambavyo inaendelea kuunga mkono ni ushahidi tosha. Leo tunao manaibu makatibu wakuu ambao ndio watendaji wakuu kwenye wizara zinazohusika ndani ya serikali. Naibu katibu mkuu ofisi ya waziri mkuu, naibu katibu mkuu ofisi ya Rais TAMISEMI. Hawa ndio wanao wenye dhamana ya utendaji wa sekta hii ya ulemavu. Na kwa hiyo uwepo wao hapa ni kuhakikishia nyie kwamba serikali iko pamoja na nyie. Na kwa kuwa mlikuwa hapa kwa wiki nzima, mtakuwa mmepata nafasi ya kujadili mambo mengi na kuchambua mafanikio mliyoyapata, lakini kubainisha pia changamoto kama ambavyo katibu mkuu amesema. Sio tu kuishia kuchambua changamoto, bali kutoa mapendekezo kama ambavyo katibu mkuu amefanya. Nataka niwahakikishie mapendekezo yenu yote yaliyotamkwa hapa na katibu mkuu kwa serikali, na mimi nikiwa hapa namwakilisha Mheshimiwa Rais, nataka niwaambie tunayachukua yote kwa kwenda kuyafanyia kazi. Niupongeze uongozi wa sasa ulioko madarakani kwa kuendeleza yale mazuri walioyaacha viongozi waliotangulia kuwa viongozi kwenye chama hiki na kuratibu ile misingi yote ya chama hiki cha TLB hapa Tanzania, na kwamba sasa wanaendelea kuwasiliana na serikali kwa ukaribu. Sasa nataka nitoe wito, Mheshimiwa Mwenyekiti, leo kaimu mwenyekiti yuko hapa, Mheshimiwa Mlango, katibu mkuu, lakini pia na mwenyekiti kutoka Zanzibar. Serikali hizi zimefungua milango kwa ajili yenu. Njoeni, nenda mseme popote, mnenda wilayani, kwa mkuu wa wilaya, nenda kwa mkurugenzi, kwa mkuu wa mkoa, kama ambavyo mmesema Mheshimiwa Babu amewapokea vizuri. Hayo ndio maelekezo ya serikali yetu. Mama Samia oye! Serikali yetu oye! TLB oye! Wakati nawahakikishia haya, nataka niwaambie mafanikio ya serikali ya awamu ya sita, namna ambavyo inafanya kazi. Serikali yetu ya awamu ya sita chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kutambua na kutoa kipaumbele cha juu kwa kundi la watu wenye ulemavu ikiwemo wasioona. Na nitumie nafasi hii kueleza kwa uchache mambo mazuri ambayo yamefanyika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walemavu wetu wanapata huduma stahiki. La kwanza, kutengeneza, kuzindua na kusambaza mfumo wa kielektroniki wa taarifa na kanzidata ya watu wenye ulemavu hapa nchini. Mfumo huu umewezesha kuanza kuwatambua, kuwasajili, kubainisha mahitaji na kuunganisha wote wenye ulemavu na huduma mbalimbali zinazohitajika na wao. Huduma hizo ni pamoja na zile za afya, elimu, maji, mafunzo ya ufundi stadi, vifaa saidizi, vyeti vya kuzaliwa, fursa za ajira, fursa za uwezeshaji kiuchumi ikiwemo kuwawezesha kupata miradi mbalimbali, Hasa kwenye kilimo, uvuvi na mifugo, ndio maeneo ambayo sisi tumeweka hiyo, lakini pia kufungua milango ya kupata mikopo. Tunajua mikopo haitoshi, lakini milango iko wazi ya kupata mikopo, tena ni mikopo nafuu. Mbili, tumefufua mfuko wa taifa wa watu wenye ulemavu ambao hukuwahi kutegemewa wala kutengewa fedha tangu kuanzishwa kwake mwaka 2014. Serikali ya awamu ya sita kwa maelekezo ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imeanza kwa kutenga na kutoa fedha kiasi cha bilioni 1 ambazo pamoja na mambo mengine fedha hizi zimewezesha kuanza kutoa ruzuku kwa vyama vyote 12 vya watu wenye ulemavu ikiwemo hiki chama cha Wasioona Tanzania TLB pamoja na shirikisho la vyama vya wenye ulemavu ambayo ni SHIVYAWATA. Mamlaka husika zihakikishe kwamba chama cha Wasioona Tanzania na shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu SHIVYAWATA wanapata hizi taarifa kuhusu huduma hii na kadiri inavyofaa washirikishwe katika kuwatambua wanufaika kwenye vyama vyao. Napotoa agizo hili ni pamoja na natambua kwamba tunao maafisa maendeleo ya jamii wako hapa, lakini pia tunao maafisa elimu maalum, lakini pia tunao waheshimiwa wakuu wa wilaya wa mkoa huu wote, kwa niaba ya wakuu wa wilaya wote nchini, kwamba huko muhimu sasa kuhakikisha kwamba kila ofisi inakuwa na kanzi data ya walemavu kwa makundi yao, na kwa bahati nzuri wana vyama vyao, alafu wote wanaunganishwa na shirikisho la vyama vya walemavu SHIVYAWATA. Kwa hiyo nataka tuone hizo data, chama cha walemavu wasioona, wale wengine wenye usikivu hafifu, albino na hivyo vyote hivi lazima tuvipate kwenye ofisi zetu. Tatu, serikali ya awamu ya sita kupitia shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia miradi inaitwa UNOPS imewezesha kupatikana ruzuku ya shilingi bilioni 8.2 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa kuwapima watoto wasioona na viziwi na wale wanaobainika kuhitaji vifaa saidizi watapewa bila malipo kwenye mfuko huu. Hapa sasa niko pale tunapokwenda kusisitiza kwa wazazi wetu Tanzania, hakuna sababu ya kumficha mtoto mwenye ulemavu ndani. Mtoe, mtambulishe serikalini, tujue pia naye pia yuko kwenye idadi ile, aorodheshwe kwenye chama husika na yeye apate fursa. Lakini pia mwezeshe kwenda kupata huduma za kijamii, elimu, afya na huduma nyinginezo. Huyu ni mtoto wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita imeratibu namna mzuri ya kupata huduma zake. Hakuna sababu wewe mzazi unamficha mtoto mlemavu ndani, anapata shida, hapati huduma, haendi shule bila sababu yoyote ile, wakati serikali yako imefungua milango kwa ajili yake. Kwa wazazi, hakikisheni watoto wetu wanakwenda kuungana na wengine, na tumewataka wote waende kwenye shule za kawaida, waungane na watoto wenzao, wacheze pamoja, wale pamoja, washerekee pamoja, wasome pamoja. Haya ndio malengo ya serikali yetu. Nitoe wito kwa viongozi wetu wa TLB na viongozi wa walemavu wote mlioko hapa, hakikisheni kwenye ngazi ya vitongoji huko watoto wote wanaozaliwa, kama kuna mlemavu asifichwe, aibuliwe, atambulike na aingizwe kwenye orodha, na afisa maendeleo ya jamii wa wilaya ajulishwe kwamba tumepata mtoto mwingine kitongoji A, kijiji A, anaingizwa na huduma zake pia zinatamkwa. Nne, serikali yetu imetoa mikopo yenye masharti nafuu na isiyokuwa na riba inayotokana na 10% kwenye halmashauri zetu za wilaya, miji, manispaa na majiji. Natambua kwa muda mrefu ilisitishwa, lakini sasa zimeshatolewa kibali zianze kutumika, na kwa hiyo sasa kila mmoja achangamkie hiyo fursa. Halmashauri zilitenga fedha ambazo za kutoa mikopo kwa mwaka wa fedha 2022/23 zaidi ya bilioni 15.2 Kwa vikundi vya wenye ulemavu. Japokuwa tulisitisha mikopo hii, lakini ilikuwa tunapisha maboresho, namna nzuri ambayo kila mmoja atafikiwa ili aweze kupata mkopo huo. Na kwa hiyo sasa halmashauri ambazo zilitenga bilioni 15.6 kwa mwaka 2023/24 fedha zimeongezeka mpaka bilioni 16.4, na mwaka 24/25 fedha zimeongezeka mpaka bilioni 20.21. Kwa hiyo ni wewe tu sasa kujitokeza, nenda kupata fursa kwenye halmashauri yako. Tumetoa maelekezo thabiti ya kuwapa kipaumbele wale wote ambao wanakwenda, lakini pia waweze kujitambulisha na biashara zao lazima zitambulike. Siri ya kupata mikopo kwenu, nenda ukiwa unajua mradi utakaofanyia kazi, ukiwa unajua namna utakavyosimamia mradi huo, masoko yake, mapato yake, ili uweze kurejesha fedha zile baada ya mauzo. Na kila halmashauri tuna afisa biashara, afisa ustawi wa jamii ambaye atakusaidia kuweka kwenye maandishi mawazo hayo, ili yaingizwe kwenye halmashauri iwe ndio kigezo chako cha kupatia mikopo. Lakini inakuwa rahisi zaidi kama mnaungana pamoja, mko 5, 6, 10, 20 kama kikundi mnaanzisha mradi wenu. Lakini pia hata kama mna mradi tofauti, mkishakubaliana nani atafanya mradi upi kwa gharama zipi, na mnatambuana nyie ni kikundi, ni rahisi pia kukopesheka kuliko mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo viongozi wa vyama vya walemavu, nenda mzingatie maelekezo haya ili wanachama wetu, Watanzania wenzetu wanufaike na mikopo hii. Tano, serikali kwa mwaka wa fedha 24/25 inatarajia kujenga miundombinu sikivu ya elimu kwa kujenga vyumba madarasa 6357, matundu ya vyoo 1482, kumalizia mabwalo 362 na kukamilisha mabweni 36 kwenye shule zetu za sekondari. Aidha, serikali imepanga kutenga na kujenga shule mpya sikivu 184 na mabweni 186 katika shule za sekondari. Haya yote ni kuwezesha watoto wetu wa Tanzania na watoto wenye ulemavu wakiwemo kufaidika na miradi hii. Na kwa hiyo nitoe maagizo kwa taasisi zote zihakikishe kwamba zinapojenga majengo ya umma ikiwemo shule, hospitali na ofisi mbalimbali, wazingatie maelekezo ya serikali ya kujenga miundombinu fikivu itakayowezesha mlemavu yeyote yule kuingia kwenye jengo hilo kwa urahisi na kupata huduma na kutoka. Kama wanahitaji kujenga ramp, si inaita nini ile, ajenge baada ya kuweka ngazi ngazi, akijua kwamba kuna wengine hawezi kupanda hapo. Hayo ndio mambo ya kuzingatia na maelekezo yapo. Naibu Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI unayoshughulikia miundombinu ichukue hiyo na simamia kwenye ujenzi wa majengo ya serikali, shule na afya. Sita, serikali yetu imepanga kununua vifaa fikivu vya TEHAMA katika shule za msingi 400 na shule za sekondari 500. Hapa lengo ni kuhakikisha watoto wasioona na wenye ulemavu kwa ujumla wao wanapata haki ya elimu bora kama watoto wengine. Nilipokuwa kwenye banda la mwisho pale kwenye teknolojia ya TEHAMA, nimekutana na Watanzania wenzetu wana uwezo wa kutumia mitambo inayozungumza na kuandika, wanaandika alafu inatoa sauti kwa mtu mwingine anasikia. Na akasema kwamba changamoto ni gharama, taieleza huku chini, lakini akaliseme tayari serikali imetenga kununua vifaa hivyo kwa ajili ya kuwasaidia watoto wetu kwenye shule zetu, ikiwemo na shule sekondari ambayo wewe unafundisha. Kwa hiyo jua kwamba serikali inatambua kwamba kuna mahitaji ya kompyuta. Umesema ziko 20 kwenye shule yako, lakini shule nyingine bado zitafikiwa kwa sababu tunaenda kwa awamu. Sekondari 500 ya kwanza, tunaenda nyingine tena mpaka tumalize zote 4000. Najua baadaye bajeti itaongezeka kama ambavyo bajeti yetu inaongezeka kwa ajili ya kufikia huduma mbalimbali. Ya saba, kwa mwaka wa fedha 23/24 Serikali yetu imenunua vifaa saidizi kwa wanafunzi wasioona na wenye uono hafifu vyenye thamani ya bilioni 1.36 na kusambaza vitabu vilivyokuzwa maandishi kwa ajili ya madarasa ya awali hadi darasa la tatu, nakala 43,785 zimesambazwa tayari shuleni, na vitabu vya maandishi ya breli nakala 6,990 tayari tumesambaza, na hii ni kwa wanafunzi wa darasa la kwanza hadi darasa la tano. Lakini pia serikali imenunua jumla mashine za Emosa 13 kwa lengo la kusaidia kurudufu maandishi ya breli katika shule. Nane, serikali imetoa msamaha wa ushuru wa forodha kwa bidhaa zote au vifaa vinavyotaka kutumika na walemavu. Kwa ushuru hakuna. Kama umeagiza, eleza vizuri, nimeagiza fimbo nyeupe kadhaa. Hizi zikifika bandarini hakuna ushuru, zinakatiza. Tumenunua kompyuta za kusema hizi kwa ajili ya wasioona kadhaa, na tukihakiki tukajua kwamba ndizo zenyewe zinapita bila ushuru. Kwa serikali imeshafanya haya. Nataka niwahakikishie kwamba tayari serikali yetu imeshafanya hayo, na kwa hiyo nitoe agizo kwa Mamlaka ya Mapato Tanzania kuzingatia utaratibu huu kama alivyoelekezwa na serikali. Watakapohakiki na kugundua kwamba vifaa hivi ndivyo vyenyewe kwa ajili ya ndugu zetu wa walemavu, basi vipite BRELA zipite, EMOSA zipite, vivyo namna hii, ili viweze kufanya kazi kwa Watanzania. Serikali imeweka utaratibu wa kutenga 3% ya nafasi za ajira kwa watu wenye ulemavu wenye sifa katika kila ajira inayotolewa na serikali. Katika mwaka wa fedha 2023/24 jumla ya watu wenye ulemavu 206 wamepata ajira, ambapo 110 ni walimu na 96 wameajiriwa katika sekta ya afya, ustawi wa jamii na lishe. Lakini vile vile mwaka wa fedha 2023/24 24/25 serikali imetangaza ajira za walimu 11,015 na sekta ya afya 9,483, ambapo usaili unaendelea sasa hivi kwenye ngazi ya mikoa. Nataka niwahakikishie kwamba tayari tushatoa maelekezo, 3% ya ajira hizo lazima wawe wenye ulemavu tofauti tofauti. Kwa hiyo itategemea tuna nature ya kazi na ulemavu. Hapo kama ulemavu unafiti hapo unaingia. Mwalimu kama atatembea kwa baiskeli anaweza kuingia akafundisha, lakini wako ambao wanauona hafifu wanafundisha. Kwa hiyo kila mmoja anapata fursa ya kuajiriwa kupitia mkakati wa serikali. Sekretarieti ya Ajira iendelee kuzingatia maelekezo haya ya serikali kuhusu 3% ya ajira ya wenye ulemavu na kuwakumbusha wenye ulemavu namna ya kuweka kujaza taarifa za utambuzi wao wakati wote matangazo ya ajira yanapotolewa. Lakini pia matokeo ya ajira yabainishwe, ni wangapi wameratibu, waweze kuratibu mahitaji ya ofisi kwa vyama vya wenye ulemavu na kutumia fursa zilizopo kuwawezesha. Hili limezungumzwa na katibu mkuu wetu hapa kwamba tunazo ofisi lakini nyingine zinashindwa kufanya kazi, na kwa kuwa wanachama wa TLB sio rahisi kuweza kujua kipi kiko wapi, basi maafisa ya maendeleo ya jamii, angalau ile ofisi moja iliyoko wilayani, nenda shirikiana nao, eleza kipi kiko wapi, fanyia orientation kujua wapi kuko kona gani na nini, na watembelee mara kwa mara ili wajue kwamba na wewe afisa serikali upo, na ni wajibu wetu kama watumishi wa umma kuhakikisha kwamba tunawatumikia pia na hawa. Lakini pia kwa wakuu wa wilaya, waheshimiwa wakuu wa wilaya mko hapa, hakikisheni kwamba zile idara za ustawi wa jamii zilizoko kwenye wilaya zenu, kwenye halmashauri zenu zinatekeleza jukumu la kuwahudumia hawa. Moja, wawapokee wajapo waendapo ofisini. Mbili, wawasikilize changamoto zao. Tatu, wawahudumie. Sasa wakuu wa wilaya, simamieni hiyo ili kila mmoja aweze kutekeleza. Najua hapa katibu mkuu katupa kazi kubwa, Anasema sisi hatuna ofisi na nyinyi mnajua kwamba sisi hatuna ofisi, mnatuangalia. Katibu mkuu huyo kali kweli kweli. Lakini tulisema kwa kuwa vyama vya walemavu viko vingi na kila chama kinahitaji ofisi, si serikali nafasi yetu pale ambapo mnahitaji ardhi ya kujenga ofisi, mtapata kipaumbele cha kupata ardhi ya kujenga ofisi. Jiwekeni mipango kazi yenu, ofisi mnataka kujenga wapi, mambo mengine yanapatikana vipi, lakini mnataka ardhi, tena sio ardhi tu, na hati ya umiliki wa eneo hilo. Kwa hiyo msiwe na mashaka kabisa kwa serikali yetu. Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, eneo hili umesisitiza sana. Nilipokuwa hapa alikuwa ananisumbua sana mwenyekiti. Makamu mwenyekiti alikuwa ananisumbua sana tukiwa hapa. Ardhi bana, ardhi, hati hatuzipati. Hata makao makuu yetu hati hatujapata. Hiyo makao makuu yenyewe iko wilaya Ilala. Wananisikia huko waliko. Kiwanja kimeshapatikana cha TLB, bado hati. Hebu halmashauri hakikisheni mnaharakisha hiyo, kamishna msaidizi wa mkoa wa Dar es Salaam atoe hati kwenye kiwanja hicho. Nataka tuone ofisi ikianza kujengwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tuje tuweke jiwe la msingi, ili sasa chama TLB wawe na eneo lao, tuje tuwatembelee tukiwa tunaringa kwamba tunakuja hapa TLB na maandishi makubwa kabisa TLB office. TLB oye! TLB oye! Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tanzania oye! Ndugu wadau, wanachama wa TLB, niendelee kutumia nafasi hii kushukuru chama chenu kwa risala nzuri sana leo ambayo pia imetambua juhudi za serikali yetu na kazi nzuri anayoifanya rais wetu ya kuhakikisha kwamba anafungua milango na fursa kwa walemavu Tanzania, wakiwemo wale wasioona. Mmetoa salamu nyingi kwa rais wetu, na mimi kama mwakilishi wake nataka niwahakikishie baada ya hapa, kabla jua halijachwa, nafikishe salamu zenu. Lakini niendelee kuhakikishia kwamba serikali hii itaendelea kuimarisha ustawi wa watu wenye ulemavu hapa nchini kupitia vyama vyao. Tutakuwa tunaendelea kuwasiliana nao, lakini pia kuwataarifu mabadiliko yote yale, sera, sheria ambayo tumeiweka, lakini kuhakikisha kwamba huduma muhimu za jamii, elimu, afya, miundombinu, ajira, kama nilivyosema awali, tutaendelea kuimarisha na nyie pia mpate kunufaika. Nataka niwapongeze sana kwa ukomavu mliouonesha, ambapo mwaka huu mnaadhimisha pia miaka 60 tangu kuanzisha chama cha wasioona Tanzania. Nataka niungane na katibu mkuu, anasema chama chetu ni komavu kuliko vyama vyote. Hongera sana. Katibu mkuu amekuja hapa amejigamba, Bwana Mole anasema chama chetu ni kikongwe kuliko vingine vyote. Sasa kama kiko kingine kiseme hapa tuone. TLB niwashukuru sana namna ambavyo mmeshirikisha taasisi mbalimbali kwenye maadhimisho haya. Nataka niwashukuru pia WCF, mkurugenzi yuko hapa, na kwa kweli mkurugenzi hujaniaibisha. WCF yuko ofisi ya waziri mkuu. Ofisi ya waziri mkuu ndio inashughulikia walemavu. Nyie mmeomba udhamini, mmeona WCF ndio mdhamini mkuu wa tukio hili, kuonyesha kwamba serikali iko pamoja na nyie. Kwa hiyo mkurugenzi WCF, endelea. Inawezekana mwaka huu umedhamini kwa shilingi 5,000, basi mwakani tutakuja ongeza iwe 10,000.
Nini manufaa ya udhamini huu? Manufaa ya udhamini huu ni kwamba tunawaleta pamoja wanachama wa TLB pamoja, kuwawezesha kujadili mafanikio, kuwawezesha kujadili changamoto, lakini pia kama kuna jambo ambalo wameliona serikali inafanya vizuri, kuipongeza na serikali. Na kupitia forum hii inatuwezesha serikali kujua namna tunavyofanya kazi na ndugu zetu wenye ulemavu kwenye maeneo mbalimbali, ili tuone kama je, tumefikia malengo au la. Kwa hiyo wadhamini wengine, nitoe wito kuiga mfano wa WCF kudhamini watu wenye ulemavu kupitia SHIVYAWATA ili wapate nafasi ya kukaa pamoja na kujadili mambo yao, mafanikio, changamoto na kutoa ushauri kwa serikali. Kwa namna pekee kabisa ni wasihi muendelee kutumia nafasi hii ya ukomavu wenu kuimarisha mshikamano miongoni mwenu, upendo tunataka tuuone miongoni mwenu, na tunaone mkifanya kazi kwa pamoja kati ya viongozi na wanachama bila kuwa na migogoro. Migogoro haina maslahi kwenye vyama. Tunahitaji muwe waelewa, mzungumze lugha moja, mpange mambo yenu pamoja na mtekelezi. Lakini pia nataka tuone mahusiano mazuri kati ya chama chenu na chama kingine, mkizungumza lugha moja na kuweka mpango wa aina moja ambao kila mmoja atatekeleza kwa wakati wake kulingana na mazingira yake. Hii itaepusha migogoro ambayo inaleta chuki na kusambaratisha umoja wetu na hatimaye kuzorotesha maendeleo ya taifa letu, lakini kuathiri jitihada zinazofanywa na serikali yetu chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. TLB oye! TLB oye! Dr. Samia oye! Ndugu na TLB, nitumie fursa hii vile vile kupongeza wadau wote ambao wamekuwa mstari wa mbele katika kutekeleza miradi mbalimbali inayowalenga watu wetu wasioona hapa nchini, ikiwemo Shirika la Afya Duniani. Piga makofi kwa wengi. Lakini tuwapigie makofi pia taasisi za Sun Savers. Tuwapigie makofi kwa CBM. Tuwapigie makofi pia My Rights. Tuwapigie pia makofi Standing Voice. Na wengine wote ambao hatuwataja hapa, lakini pia nao ni wadau wetu, wapigie makofi mengi sana. TLB oye! Wadhamini wetu oye! Wafadhili wetu oye! Hii ni dhahiri kuwa mmekuwa mstari wa mbele katika kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya sita ambayo pia inajitahidi kuhakikisha kwamba Watanzania wenye ulemavu wote wanafikiwa na kuhudumiwa. Ndugu wana TLB, nitoe rai kwa wadau wetu muendelee kushirikiana na serikali katika kutekeleza miradi mbalimbali ambayo imeanza kutekeleza na inayojumuisha wasioona na watu wenye ulemavu kwa ujumla. Lakini vile vile nasisitiza muhakikishe mnashirikisha watu wenye ulemavu katika hatua zote za maandalizi na utekelezaji wa programu mbalimbali. Watu wenye ulemavu, muendelee kuhakikisha kwamba chama chetu, umoja wetu unaendelea kuwa imara. Lakini niendelee kusisitiza kwenu wadau kuwa shughuli zinazofanya hapa nchini muhakikishe zinazingatia mila na desturi, tamaduni za Tanzania. Nataka niwasihi Watanzania wenzangu, pamoja kwamba tuko na hizi taasisi hizi nyingine za kimataifa zinaweza kuwa zinakuja kuahidi kitu, angalieni masharti yaliyotolewa yasije kuharibu utamaduni, mila, desturi na namna ambavyo wazazi wetu, wazee wetu waliotangulia walipotuachia tunu hii ya mshikamano miongoni mwetu. Pale ambapo mtu atakuja hata kama na mabilioni na mnayahitaji, mna shida kweli kweli, ili mradi ameweka kitu ambacho kinakiuka maadili yetu, hiyo ni ya kukataa moja kwa moja. Sitaki kusema ni nini, lakini mnajua hapa katikati tuliumba kidogo. Watu walikuwa na nia njema, walileta fedha nyingi tu kwa makundi, huku wakilazimisha tufanye mambo ambayo hayatakiwi kwenye jamii yetu.
Hiyo haikubaliki. Wana TLB, nimesema sana, lakini yote haya ni muhimu kwetu. Na sasa nimalize. Kwanza niwakumbushe kwamba tayari nimemaliza kujiandikisha uchaguzi wa serikali za mitaa na mlipata nafasi ya kuhakiki majina yenu, lakini vyama mbalimbali viko kwenye mchakato wa kutafuta wagombea. Wewe umegombea, hata kama hujagombea, lakini bado una nafasi moja stahiki yako ya kidemokrasia kabisa, ya kikatiba kabisa, ya kwenda kupiga kura. Na kwa hiyo basi nitoe wito, siku ya tarehe 27 mwezi ujao, kila aliyejiandikisha nenda kapiga kura na mchague kiongozi unayoona anafaa kuongoza na kuleta maendeleo kwenye eneo lako. Mwisho, kwa niaba ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nimalize kwa kuwashukuru Chama cha Wasiona Tanzania TLB, nikushukuru mkuu wa mkoa na timu yako, niwashukuru WCF kama wadhamini wakuu, nishukuru taasisi zote na asasi zisizokuwa za asasi za kiraia ambazo zimeshiriki kuchangia kufanikisha chama hiki kukua mpaka leo miaka 60, chama hiki kufanya maadhimisho haya leo, lakini chama hiki kupata huduma mbalimbali. Jambo hili serikali tunaliona lina msingi mkubwa na lenye kujenga maendeleo kwa ndugu zetu wa TLB. Kwenye endeleeni, serikali inawatambua, inawashukuru na itaendelea kuunga mkono wakati wote. Leo hii tunapotimiza miaka 60, leo hii tunapoungana na wengine wenzetu duniani kote kuadhimisha siku muhimu ya fimbo nyeupe, lazima tumalize kwa fahari, na hakika Brass Band watasherehesha hapa dakika za mwisho tutapokuwa tunatamka kumaliza siku hii. Niendelee kwa kusema kwamba nawatakia kila la heri katika kuadhimisha siku hii ya fimbo nyeupe na maadhimisho ya miaka 60 ya Chama cha Wasiona Tanzania. Hongera sana kwa utulivu wenu na mshikamano wenu. Asante kwa kunisikiliza.
Makofi mengi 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 sana. Asante Brass Band. Fimbo nyeupe hoye! Miaka 60 ya TLB hoye! Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba tuketi sasa. Baada ya kuzungumza nasi na maneno yenye matumaini makubwa sana, Paskali Msigwa pamoja na Ida Lwila, hawa wote wanatoka mkoa wa Njombe. Mheshimiwa mgeni rasmi, walipanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro na kufikisha fimbo nyeupe pale kileleni. Huyo anayesalimiana na viongozi wa meza kuu sasa ndiye Nicolaus Shukuru, mtoto wa nyumbani hapa Kilimanjaro. Kilimanjaro hoye! Na wanaokuja sasa, mheshimiwa mgeni rasmi, ndio ni Paskali Msigwa pamoja na Ida Lwila kutoka kule mkoani Njombe. Na wao pamoja na kwamba hawaoni, lakini walipanda katika kilele cha mlima Kilimanjaro na kupeleka fimbo nyeupe. Wa mwanzo huyo alikuwa ni Paskali Msigwa, anayefuata sasa ni Ida Lwila. Wote hawa wanatoka Njombe.
Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Kundi linalofuata sasa ni katika ugawaji wa fimbo nyeupe, na kundi la kwanza kwenye kupokea fimbo nyeupe ni uwakilishi wa wanafunzi waliopo hapa, Mheshimiwa mgeni rasmi, na wawakilishi hao ni wanafunzi wawili. Wa kwanza ni Abeid Haji pamoja na Dorcas Elkana, huyo ni wa pili. Hawa wanawakilisha kundi kubwa la wanafunzi wasioona ambao wanakabidhiwa fimbo nyeupe hii leo. Wa kwanza ni huyo Abeid Haji, ameshakabidhiwa, sasa anakabidhiwa Dorcas Elkana, na huyo ni bingwa wa masomo ya sayansi, Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya kundi hilo la wanafunzi, ninaomba sasa Mheshimiwa mgeni rasmi uridhie utoe fimbo nyeupe kwa viongozi wa mikoa mitatu ambayo imefanya vizuri katika kuandikisha wanachama wa TLB. Mikoa hiyo, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni Arusha, Shinyanga pamoja na mkoa wa makao makuu ya nchi Dodoma. Wawakilishi wa mikoa hiyo, viongozi, tafadhali sasa mje mkabidhiwe fimbo nyeupe na Mheshimiwa mgeni rasmi. Mkoa wa jirani na hapa tulipo, mkoa wa Arusha. Huu ni Dodoma, si Arusha, ni Dodoma. TLB hoye! Fimbo nyeupe hoye! Haya, nafuata sasa mkoa mwingine, unafuata Arusha sasa. Karibu mwakilishi wa viongozi wa mkoa wa Arusha ambao nao wamefanya kazi kubwa ya kuandikisha wanachama wapya wa chama cha wasioona Tanzania TLB. Hongereni kwa jitihada hizo. Geukia kulia kwako tafadhali ili uonekane kwenye picha. Asante. Na sasa ni mwakilishi wa mkoa wa Shinyanga, bila shaka ndiye anayefuata. Tuwapigie makofi mengi sana kwa jitihada zao walizozifanya mpaka hii leo wanatunukiwa. Chanda chema huvikwa pete, ndivyo ambavyo wametunzwa pia hapa waliofanya vizuri katika kuhamasisha wanachama wapya. Na sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, baada ya kuwa umefanya tendo hilo, ninaomba uridhie ratiba nyingine ambayo ni ya kutoa vyeti maalum ambavyo ratiba yake ni kwamba nitamwalika mkurugenzi mkuu wa WCF, yeye atamkabidhi kaimu katibu mkuu wizara kwa maana ya ofisi ya waziri mkuu. Aha, sawa. Basi ninaomba Mheshimiwa mgeni rasmi uridhie ratiba inayofuata kwamba ziwe ni picha za kumbukumbu. Hiyo ratiba nyingine sasa imesitishwa. Ninaomba tuketi, Mheshimiwa mgeni rasmi, na picha ya kwanza kwa haraka sana ni picha ya meza kuu. Kwa hivyo wote mliopo meza kuu pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi ambao mpo nyuma ya meza hapo, muinuke ili mpate picha pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi waliopo. Baada ya picha hiyo ya viongozi pamoja na waliopokea zawadi, nitaomba waheshimiwa wakuu wa wilaya. Haya, asante. Wa wilaya, ninamwona dada yangu Mwana Hamisi Mkunda akiwa ni miongoni mwao. Karibu sasa ukapate picha nawe pamoja na Mheshimiwa mgeni rasmi. Baada ya mkuu mkoa, Viongozi wa dini, kwa umoja wenu, ninaomba hii ndio itakuwa picha ya mwisho. Asante, tumemaliza sasa. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunakushukuru sana kwa kuliheshimisha tukio hili la leo. Tunasema asante sana na tukutakie ratiba njema inayofuata hivi sasa, na niwatangazie tu kwamba hivi sasa itafanyika pale katika hoteli ya Kili, ambapo mtaambatana na viongozi wale watano wa juu wa chama cha wasioona Tanzania na vyama vingine shiriki ambao mmealikwa viongozi wa hapa. Ni Kili Halls.